Ni majina.
Yamekusanywa katika majina.
Sijui umenisikiliza?
Mhm.
Yaani majina ndio yamebeba kila kitu kwenye maisha yetu ya kila siku.
Mm. Mhm.
Kwa hiyo kama majina hayaendani ni changamoto kubwa sana.
Mm.
Kumbuka kwamba elimu ya majina hii ni imetoka kwa Mwenyezi Mungu.
Mm.
Sijui umenisikiliza?
Mm.
Wakati Mwenyezi Mungu anawaambia walivyo malaika walivyomueleza mwanadamu, walivyomshauri Mwenyezi Mungu kwamba asiumbe kiumbe mwingine kwa sababu hawa waliotangulia wamefanya maasi, wamefanya nini, akamwambia hapana, mimi najua yale ambayo hamyajui.
Mm. Mm. Mm.
Akamuumba mwanadamu na baadaye akamwambia wale viumbe malaika, akamwambia niambieni hivi vitu majina yake.
Mm.
Akasema sisi hatujui ila kwa yule ambaye umempa elimu.
Kweli.
Kwa alivyoambiwa Adam, Adam akaanza kutiririka. Kwa hiyo wakaamrishwa malaika.
Mm. Mm.
Kumbuka ni viumbe ambao hawana dhambi, wamsujudie mwanadamu.
Mm.
Hapa ndipo thamani ya mwanadamu ilipoanza.
Ilipoanza.
Lakini alisujudiwa kwa nini? Kwa sababu ya elimu ya majina, kwa sababu ye aliainisha kwamba huu ni mwembe, hii ni mwarobaini, huu ni muhindi, huu ni muhogo, mpapai, sijui hili ni dishi, hii ni TV, ni iPhone hivi, sijui unanielewa?
Mm. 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 Nakuelewa.
Yeah. Kwa hiyo hapa sasa, hapa ndipo kuna tatizo kubwa,
Mhm. Mhm.
sijui unanielewa shehe?
Kwa hiyo inamaanisha kuna watu wapo pamoja lakini hawaendani.
Hawaendani majina, sijui umenisikiliza.
Mm. Mm.
Kwa hiyo hapa ndo kwenye matatizo makubwa, kwenye majina, kwa sababu kwanza tujue hakuna elimu yoyote duniani ambayo imepatikana bila majina.
Mm. Mhm.
Na kwa nini iwe majina wakati ambapo watu ukiangalia katika swala la watu kupendana, mtu anasema kwamba moyo wangu umekudondokea.
We, kabla hata hujamjua anaitwa nani.
Eh, moyo wangu ukajikuta tu ukampenda.
Yaani anaweza kapita binti hapa, yaani mimi nikawa nimempenda bila kujua dini yake, kabila lake, wala jina lake, lakini nikampenda.
Watu wengi hawaangalii swala la yani unajua kwanza mtu anaweza kahisi kwamba ni kitu kipya hiki, au huyu mtu anataka kutuletea utabiri au nini, kwa sababu watu wengi wanadhani kwamba kupendana, na mimi ndio hata mimi mwenyewe ukiniuliza, mi najua ni moyo wangu unasema nini kuhusu Abubakar, moyo wangu unasema nini kuhusu Shehe Musa mfano, lakini umenielewa?
Mm. Eh. Eh. Mm. Eh. Eh. Eh.
Kwa hiyo wengi wanaangalia moyo. Kwa nini sasa tuje mpaka kwenye majina?
Kwanza iko hivi, unajua hili swala la upendo watu wengi hawajui. Tunapoingiza matamanio na upendo ni vitu viwili tofauti.
Tofauti. Oh.
Yaani watu wengi wanatanguliza matamanio afu wanayapa uhalali kwamba ni upendo.
Eh. Ni upendo. Lakini huwa ndo yanaanza kabla ndo yanaanza kabla ya upendo.
Si ndio tunasema matamanio. Leo natamani gorofa, haya lijenge, sasa ndio unapata changamoto.
Mm.
Sijui umenisikiliza?
Nakuelewa.
Kwa tunatamani kabla ya kupenda, ndio tunaingia kwenye matatizo.
Mhm.
Sijui umenisikiliza?
Nakuelewa.
Kwa hiyo mfumo wa majina ndio maisha ya mwanadamu. Ndio maana hata katika kusoma Mungu anasema kwenye Qur'ani, qul huwa Allahu ahad.
Mm.
Sijui umesikia?
Na
Sema Mungu ni mmoja.
mmoja. Mm.
Sijui umenisikia?
Mm.
Mungu kwenye kufundisha majina. Yaani unajua majina ndo yani yamebeba vitu vingi. Kwa mfano tuseme dada Farhia hapa.
Mm.
Sijui umenisikiliza?
Mm.
Yeye ni mtu ana upendo sana na ni mtu anajitoa sana,
Mm. Mm.
Ndio
lakini yeye anapokuwa na changamoto hasaidii wala hapewi support.
Apewe support na apendwe maskini.
Sijui umenisikia? Na hapendwi.
Eh.
Sijui umenielewa?
Eh.
Sasa hili nalo ni tatizo.
Eh.
Kwa kuna watu ambao wanaendana na kuna watu ambao hawaendani.
Mm.
Kwa hiyo kama ukikuja ukakuta watu ambao hawaendani, ni mke na mume, lakini wanaishi kama chui na paka. Yaani inafika muda mtu yani kabla ya kulala anajisachi, anachukua hela zake hadi chenji, anaficha, anafunga na afu analala na funguo kabisa chini ya.
Migogoro haiishi, anaficha.
hao waendani.
Eh.
Hawaendani.
Sasa mimi nitajuaje kwamba fulani naendana naye ambaye ninaweza nikawa naye pamoja tukaanzisha maisha, tukaanzisha familia?
Mm.
Lakini pia inawezekana kwamba kama unavyosema sisi hatuendani, lakini tayari tumeshaingia humo ndani, inakuwaje?
Ndio. Sasa kwa wale ambao tayari wapo kwenye ndoa na kinachoongoza ndoa ni uvumilivu.
Mm. Mm.
Sijui umenisikiliza. Na uvumilivu kwa lugha tafsiri nyingine ni maumivu.
Mhm.
Kwa uvumilie maumivu ambayo
Inabidi uvumilie, hauwezi kuvumilia raha,
baadaye sasa utakuja kulipwa na Mwenyezi Mungu kwa sababu umevumilia maumivu makubwa.
ulivumilia. Mm.
Sijui umenisikiliza.
Nakusikiliza.
Lakini ukipata elimu, sawa, maanake maumivu hautoyapata. Ndio maana kwenye Biblia kule Mungu anasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa nini?
Mm. Maarifa.
Kwa hiyo hapa tunakuja kuwapa watu maarifa.
Mhm.
Sijui umenisikiliza.
Mm.
Sasa haya maarifa yanawasaidia watu ambao pengine watayazingatia.
Mm.
Lakini kwanza ni kitu kipi ambacho kinahitaji ufafanuzi?
Mm.
Watu waweze kujua historia ya majina. Kwa nini kwanza tuna majina?
Kwa nini tuna majina? Hiyo nataka kurudi hapo kwa sababu mwanzo uliuliza kwa nini unaitwa Abubakar.
Sijui umenisikiliza.
Kwa nini?
Kwa sababu gani hapa?
Labda tunaweza tukampa ili swali msikilizaji, utuambie kwa nini hilo jina unalo, kwa nini hilo jina lako ambalo kwa nini tuna
Sijui umenisikiliza. Na baba yako ana jina, na babu ana jina, na baba mzaa babu.
Eh.
majina?
Kwa sababu gani? Tukianza kujua kwa nini tuna majina ndio tutakuwa tumefanikiwa.
Mm.
Ili tuitawale dunia ni lazima kwanza tujitambue sisi na tujue tunavyovitawala.
Mm.
Ndio maana wenzetu watu wenye teknolojia wanatengeneza vitu na wanavipa majina.
Sasa ile kwamba mzazi amemzaa mtoto labda wakati wa jambo fulani, anaamua kwamba kwa mfano kipindi hiki cha kombe la dunia, unaweza ukakuta kwamba labda mchezaji fulani anampenda, kamzaa mtoto atampa jina la mchezaji fulani.
Eh. Eh. Mm.
Hii si kwamba anakuwa ameendana na anaangalia wakati uliopo, au anaona kabisa kwamba mimi labda huu mtoto nimepata naye tabu sana, yaani huu ujauzito umenisumbua mno, nikaamua kumuita Shida ama nikaamua kumuita Tabu.
Nikamuita Shida. Kipindi nampata mtoto wao nilikuwa katika hatihati ya kufukuzwa kazi, nilikuwa katika mashaka mazito.
Inakuwaje yani? Yaani mtu anaamua kumpa mtoto wake jina kutoka, na mimi ninaamini wazazi wengi wanawapa watoto wao majina kutokana na wakati, matukio.
Mtoto anazaliwa unamuita Mashaka. Eh, matukio.
Sasa hili ni tatizo. Yaani yaani unamtengeneza mtoto wako aishi kwenye matatizo. Na tazama matatizo wote wana matatizo, shida wote wana shida.
Mm. Tabu wote wanapata tabu sana.
Tabu wote wana tabu. Sijui umenisikiliza?
Eh.
Kwa hiyo haya ni mambo ambayo tunayaongea yapo.
Mm.
Ukitazama mfano Mtume swalla sallam ameelekeza kwamba tuwaite watoto wetu majina mazuri.
Mhm.
Maana yake hapa kuna elimu,
Kuna anaposema mazuri na maana kuna mabaya.
kuna mabaya.
Mm.
Sijui unanielewa? Kwa sababu jina ni salamu, sijui ya moja kwa moja.
Mm. Mm.
Sijui umesikiliza?
Mm.
Lakini salamu ndani yake kuna ishara. Lazima ujue hili jina lina salamu. Hii salamu inamaanisha nini? Kwa mfano shida.
Mm. Mm.
Si umesikia? Ni shida lakini ni mvumilivu.
Mm.
Lakini ishara gani?
Mm.
Sijui umenisikiliza? Lazima ujue, yani haya majina yana siri kubwa sana. Sana.
Mm.
Sijui umenisikiliza sana.
Ya kusikiliza.
Ndio maana yani haya tunayasema yani ni mambo makubwa, lakini yanahitaji kidogo tuyaanzie chanzo.
Yeah.
Sawa, tukianzia chanzo inasaidia.
Chanzo cha watu kupewa majina ehe.
Kwa mfano tunaposema chanzo, Mwenyezi Mungu anasema kwenye Qur'ani, hakumfundisha.
Mm.
Bahati mbaya wasikilizaji, hatusemi kwa nia labda ya sisi wengine tumesoma Qur'ani, ni kwa utambulisho wanatuita mashehe, au sio?
Eh, eh, eh,
Kwa hiyo tunasema kwa kile ambacho tunakijua.
eh.
Mungu anasema wa ma'alamnahu shi'ra, kwamba hakumfundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam mashairi.
Mm.
Yaani Mtume hakufundishwa mashairi.
Mashairi.
Maana yake na sisi ambao tunamfuata Mtume hatupaswi kusoma maneno ya Mungu kama mashairi.
Mashairi. Lazima uelewe.
Kwa hiyo hapa ndipo ambapo watu wengi tunatakiwa tuanzie hapa ili watuelewe kwa nini tunazungumzia majina.
Mm. Mm.
Mungu anasema kwenye Qur'ani, anasema, anamwambia Mtume ikra, soma, bismi rabbika alladhi khalaqa, kwa jina la Mungu aliyeumba.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kumbe hata elimu inatakiwa tusome kwa jina.
Mm.
Elimu yoyote duniani tunaisoma kwa jina.
Jina.
Bila jina huwezi kusoma na huwezi kujua.
Mm.
Sijui umesikia?
Mhm.
Sasa jina gani ambalo sisi litatufanya tujue na tuwe na uelewa?
Mm.
Mungu akasema qul huwa Allahu ahad.
Mm.
Soma kwa jina la Mungu mmoja.
Mm.
Sijui umesikia? Tunapokwenda shule kule tunafundishwa 1 1 1 1 1.
Mm.
Kwa mtoto ambaye hajawahi kujua chochote anafundishwa nini? 1.
One.
Ama kwa Kiswahili tunasema moja, ambapo Mungu anasema qul huwa Allahu ahad.
Moja.
Soma, sema kwa jina la Mungu mmoja.
Moja.
Kwa unaona hapa tunaanza kupata moja.
Unaanzia kwenye moja.
Kwa hiyo mtoto ambaye hajui anapoenda shuleni, cha kwanza anachofundishwa ni moja.
Moja.
Sasa moja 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 moja, kumbe tayari tunasoma kwa jina la Mungu mmoja.
Mhm.
Sijui umenielewa hapo shehe.
Nakuelewa.
Kwa tunaanza kupata uelewa. Sasa ukisoma moja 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 moja, tunakuwa tumesoma mara ngapi?
Mm.
Moja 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 ni ngapi?
Moja, moja, tatu.
Tatu.
Unaona sasa hapa ndo tunaanza kutokuelewa.
Eh.
Moja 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 sio tatu.
Ni moja.
Hizo hesabu za jeshi sasa. 1 2 3 1.
Eh. Moja.
Huko ni jeshini.
Eh.
Ndio hesabu hizo. Sisi tunasema 1 1 1 ni 111.
Moja, moja, moja. Ja 11.
Unaona tunapoanza kuferi maisha ni kwa sababu hatujui.
Eh.
Na Mungu anasema wa ma'alamnahu shira, sikufundisha mashairi.
Mm.
Kwa hiyo unaona tunafanya vitu ambavyo hatuvijui kwa mazoea.
Tunafanya kwa mazoea, ndo maana ya kusema mashairi, yani ni vitu ambavyo
Sasa tukisema 1 1 1, maana yake ni Mungu mmoja mashariki, magharibi, kaskazini, kusini. Ndio maana mfumo wa kuelewa mambo, iwe Ulaya, iwe Afrika, iwe popote, ni lazima tusome katika umoja.
Sasa kwa wale ambao mimi nasema kwa wale ambao
Lakini wenzetu, kwa mfano wenzetu, bahati mbaya samani, wenzetu wanasema utatu mtakatifu.
Mtakatifu. Eh.
Hauwezi kupata elimu bila kusoma katika utatu mtakatifu.
Mtakatifu.
Sijui unanielewa?
Ehe, ehe.
Sasa hapa kuna elimu kubwa. Sijui basi ukisoma hapo sasa, ukisoma 1 1 1, tukirudi katika elimu katika mtazamo wa kawaida, maana yake tunasema tatu.
Mm.
Lakini 3 3 3 3 na ukijumlisha unapata 12.
Mbili.
Si umeona?
Tatu mara nne.
3 mara 4 kwa maana ya mashariki, magharibi, kaskazini, kusini.
Eh.
Katika mfumo wa dunia, elimu ya dunia sasa tunapata 12, ambapo hapa tunazalisha kupata miaka na masaa 12 ambayo yanatoka kwenye hesabu ya Mungu.
Mm. Mm. 12. Mm.
Sijui unanielewa?
Mm.
Lakini hii 12 tukija tukaitoa kwenye 111 tunapata ngapi?
10, 99 ndo majina yale.
Tunabaki na 99 shehe. Kwa hiyo hapa kumbe tuna elimu ya kumtakasa Mwenyezi Mungu na kuna elimu ya maarifa ambayo imejificha kwenye moja.
Mm.
Kwa hiyo tukija kwenye elimu ya maarifa, sijui umenisikia.
Mm. Eh.
Dozi kubwa kidogo.
Dozi kubwa.
Tukija kwenye elimu ya maarifa, maana yake kumbe sisi tunajua majina 99.
Eh.
Sawa, katika kumuomba Mungu, lakini katika kumtakasa Mungu.
Mm, mm.
Lakini ili tupate, tutengeneze vitu, tutengeneze mandege, tuamrishe vitu, tuwe na power, tuitawale dunia, maana yake kuna elimu nyingine ambayo imejificha.
Mm. Mhm. Kama unavyosema dozi ya leo kubwa.
mkubwa
Sasa tumrudishe msikilizaji kwenye haya majina.
Turudi kwenye
swala la watu kuendana.
Ehe. Kuendana kwamba ili
tulikuwa tunatoa hii picha kidogo, lengo ili wajue kwamba haya tunayoyaongea tunayajua nje ndani, ndani nje.
eh.
Kwa mfano, kuna watu ambao hawaendani, sawa?
Mm.
Kwa mfano mimi na dada yangu Farhia tukikaa pamoja tunaweza tukaelewana, lakini tunaweza tukaishi kwa uadui.
Mm. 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 Kwa wakati huo huo.
Yaani M na F, yani tukiishi pamoja kama mke na mume tutaishi kwa uadui.
Eh. Eh.
Majina yaendani.
Haendani.
Hayaendani. Yaani wewe ukiwa F na mumeo akawa M, ama ukiwa K ama ukiwa R, F R K, lakini hawaendani na D, hawaendani na M.
M.
Mhm.
Sijui umenisikiliza?
Eh, eh.
Kwa sababu kwanza tu watu wajue jina ni ishara.
Eh.
Yaani ndani yake kuna ishara na kuna salamu.
Kuna salamu.
Tunaposema Abubakar, kinachotangulia ni A, A.
Mm.
Sasa unapomalizia ile ni salamu.
Mm.
Lakini ukisema A ile ni ishara.
Mm.
Kwa ishara gani? Abubakar. Sasa Abubakar ukizama ili ujue tafsiri halisi ya Abubakar lazima unyambue hizi herufi.
Mm.
Kitu ambacho muda hautoshi.
Eh.
Sasa tunaposema ishara ni ishara kwa maana tunapotafsiri dada Farhia tunajua F, yeye kasimama kwenye F, ishara yake ni F.
Mm.
Sasa tukisimama kwenye F na M hawaendani hawa, wataishi sawa, lakini watakuwa naishi kwa uadui na vitu vyao vingi vitakuwa vinaenda kwa mvutano.
Mm. Mm.
Migogoro kila siku.
Kila siku watu
Sijui umeona?
Hamfanikiwi.
Na hawa watu pia watakuwa na shida moja kwenye kuna baadhi ya vitu ndani kule ndani havitoenda vizuri na Nafikiri naeleweka.
Mm.
Ndani kuna vitu havitoenda vizuri ya japo watapata watoto wengi wa kiume, lakini vitu havitoenda.
Havitakwenda vizuri, watu hawataridhika. Ehe. Eh, sawa sawa.
Hii ni ya
F na M huyo.
Eh.
ama R, F, V na K na M au D haviendani, lakini huyu anaweza akaendana na A, zile irabu A, E, I, O, U, burudani kabisa
Eh. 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 Abubakar akiwemo humo.
Kwa hiyo kwenye A.
Eh, yaani siku ukinijaribu umeisha.
ya sijui umenisikiliza.
Yaani usinijaribu.
Hii kwa sababu nini? Abubakari yani ni mtu, sijui nisemeje, yani ni mtu ambaye hana shida
Eh. Eh.
Achana na Abubakar, majina mengine ya A.
yani
Yaani ina maana ikianza A yani kwa ina maana kwamba Abubakari, Athumani, Aslam, Asad, ikianza tu na A inakuwa ni same same.
Kuna majina mengine ya A.
labda tuwasemee wasikilizaji, uliza swali labda kupitia wasikilizaji, majina mengine ambayo unayajua hata ndugu zako ama ndoa ambazo ziko unazijua kwamba huyu ndugu yangu anaitwa fulani na mume, ili tukwambie wanaishi vipi kwenye hizo ndoa zao,
Aya, labda tuseme
ama tuwape ushauri nini kifanyike, au sio?
Unataka
Hauna ndugu ambaye unawajua alafu tukueleze namna
naogopa kutaja.
anaogopa.
gani
Abu ataje. Abu ataje.
Mfano Deo.
Na mke wake anaitwaje?
na nani
Ah, sio kwamba
Lazima utaje na jina la mke wake ili tuweze
ili tuwasaidie namna gani waishi.
ah ah, lazima
kuwasaidia.
Si tuna
niwe ni watu ninawajua na yao ninaijuaje?
make wewe unawajua ndoa yao unaijua
Ah, sasa hiyo hiyo sijui. Yaani nilikuwa nataka kupima, yaani mimi nilikuwa nataka kufanya kipimo cha Deo labda na Hatia.
yeah. Na
Hatia.
Mfano.
Eh.
Hatia.
Eh.
Huyo hao wote ni bosi wetu na mfanyakazi wake. Huyo ana matatizo.
Deo na Hatia hawana shida.
Eh.
Labda tuseme Halima na Abdi.
Eh.
Halima na Abdi.
Eh.
Halima na Abdi hawa ni watu ambao wanapendana sana ila wanagombana sana.
Eh. Hawaendani sasa. Eh.
Yaani wanapendana sana hadi imekuwa over, lakini
Upendo upo, upo.
Kwa hiyo majina yanaendana.
wanagombana. Wanaendana ila ndio watakuwa wanagombana gombana sana. Sijui umenisikiliza. Watakuwa na mafanikio sana lakini watakuwa wanagombana sana.
Eh.
Wana mafanikio, riziki ipo, lakini wanagombana sana.
Ni wivu sasa. Kwa sababu wanapendana sana.
Yeah.
Labda tuseme A na S.
Labda ni wivu. Hiyo achana nayo.
A na S. Hawa ni watu ambao ni wamoja sana, lakini wanaumwa sana.
Eh.
Yaani kila muda mara wanaugua ugua sana. Wanaugua ugua sana, mara si homa mara hiki, lakini wamoja sana, migongo, miguu, kichwa, hivyo wanaugua ugua sana.
Eh. Eh, mgongo. Mgongo, kiuno. Eh. Eh.
Lakini ni wamoja.
Wanaendana. Wanaendana.
Yaani hawa ni wamoja.
Mmoja, eh. Mwili mmoja.
Sijui umenisikiliza.
Sema mwili mmoja.
Yaani hawa
Wasikilizaji, pigeni simu
Eh.
waendelea kuuliza kwenye familia.
mtaje wewe na mtu wako mnaendana.
Eh. Inaendana.
Sisi tusiokuwa nao hatuwezi kusema.
Kwa sababu tunafika hapa kwa sababu migogoro imekuwa
Tunajaribu kutoa elimu.
Tayari ushaambiwa A na F zinaendana.
mingi. A na F zinaendana. Nasema yani
Sana hata kimafanikio.
hivyo kabisa. Hivyo.
Kwa hiyo tunaposema we uliza ndugu yako yoyote unayemjua ambaye labda mke au mume, lakini pengine kuna kitu ambacho kinaweza kikatokea chenye manufaa.
Eh. Mm.
Kwamba unajua huyu mtu kumbe ako hivi, huyu ni kwa sababu huyu ana tabia hizi na huyu ana tabia hizi.
Mm. Mm.
Sasa hawa watu hawaelewi, siku wakijua kwamba huyu ana tabia, wataishi vizuri kwa sababu kila mmoja atajua mwenzake yuko hivi.
Vizuri. Ah, kuna kujua tu tabia na ukazivumilia au kuna uwezekano wa kufuta tabia ya mtu.
Ndiyo maana yake sasa, kupunguza uadui. Labda
Haiwezekani.
Futa uwezi.
ubadilishe jina.
Ah, haiwezekani.
Kubadilisha jina inawezekana.
Kubadilisha jina inawezekana, lakini kusema kwamba
Ili kuleta ulinganifu.
Kwenye hili swala la jina, kuna wakati ambapo mtu kapewa labda jina zuri, anafanya mambo ya ajabu.
mm.
Utasikia mtu anasema hili jina kwanza halimfai kabisa kwa haya mambo yake anayoyafanya. Ndio tunarudi huko.
Na,
Haendani na jina lake alilopewa.
Iko hivi. Jina kama jina, kabla hujashirikiana na mtu yote, halina shida.
mm. Mm-hmm. Ah, wewe kama wewe.
Yaani wewe kama wewe hauna yani halina shida.
Shida itakwenda kwenye hata hawa Tabu.
Na wala hatusemi watu wabadilishe majina, hapana.
Ngoja, hata hawa kina Tabu na Mashaka.
Hata akina Tabu wataishi maisha yao ya tabu tu. Sijui
Haya,
Ambaye
umenisikiliza.
mtu anaoana, mtu mwingine anaitwa Tabu, mwingine anaitwa Mashaka, wanaoana.
Sasa kwanza tunawaombea dua za kila siku. Tunapowaita Tabu Tabu, Mashaka Mashaka, tunawatengenezea mashaka
Mashaka.
Hebu tusicheke, haya mambo
ya kila siku.
Mm. Yako yako
serious eti.
Kuna watu mimi nakueleza, kuna jirani yangu mmoja anaitwa Mashaka, alienda kununua kiwanja kwa mtu, yani aliuziwa kiwanja akajenga nyumba kila kitu, kumbe ile nyumba pale yule bwana ashauza kila kitu, yani ashauza lile eneo.
yako. Aliuziwa kitu ambacho kilishauzwa.
Kwa hiyo benki ndo ana document yake.
Kwa hiyo wanakuja beki, yaani amemaliza shapaka rangi, wanakuja beki.
Mashaka. Yaani hayo ndo mashaka yenyewe sasa.
Sasa leo wasikilizaji wetu wana nafasi nzuri ya
Kwa hiyo haya ni mambo
Mhm.
kuuliza kwamba yule aliyokuwa naye yeye anadhani wanaendana.
yeah. Na cha
Mhm.
Na hapa kwa sababu tuko na dokta na shehe hapa,
kwanza tuta
Mm.
Dokta Shehe
yeah.
Vyote viwili.
atatusaidia zaidi kwa wale ambao unawezekana uko na mtu hapo, kumbe mnaona kila siku mnagombana,
Eh.
Kwa sababu ya majina
hamna amani, hamna furaha, hamfanikiwi kimaisha,
Mm. Mm.
yeah.
mnaanza kuwapa watu wengine lawama, kumbe hamwendani.
Mm. Ni nyewe wenyewe.
Yaani sister umechambua vizuri sana.
Na vipi majina ya kurithi?
Yaani ni kumrithisha.
Kwamba nikirithi jina la babu yangu aliokuwa akiitwa Abubakar, na mimi nitakuwa na tabia kama za kwake.
Mimi nimechagua urithi matatizo ya babu au nimechagua urithi yani yale mambo ya babu.
Ile mambo.
Yeah, yani zile ni salamu unajua.
Mm.
Tunaposema furaha, tunaposema matatizo, yani tunapokuita sisi, tunakuombea kwa Mungu
Mm.
Kwa sababu kwa mfano
matatizo.
Mm.
katika majina ya kurithi kuna wakati ambapo mtoto labda anapewa jina la babu yake.
Yeah.
Mtu atasema huyu amefanana sana na babu yake, mambo yake,
Sema vile vile
Atakuwa hivyo.
kwa sababu amepewa jina la babu au bibi
babu.
Mm.
au shangazi.
Mm.
Kwa hiyo mtu anasema huyu yani jinsi alivyolivyo hivyo, kwa sababu hii inahusiana vipi hasa?
Mm.
Yaani ndio maana tumesema hivi.
Au ni kuhisi tu ile kwamba kwa sababu umempa jina lake basi.
Mm.
Hapana, tumesema hivi jina lina vitu viwili.
Mm.
Jina lina salamu na lina ishara.
Ishara.
Kwa hiyo ikiwa salamu, maana yake salamu ni ndio tumetolea mfano matatizo.
Mm.
Kama babu labda tuseme shida, zile ni salamu.
Mm. Mm.
Kwamba huyu mtu ni shida na sisi tunakuombea kwa Mungu, Mungu huyu shida shida.
Shida, shida, shida.
Kwa hiyo tunakuombea kwa Mungu shida.
Yeah.
Sijui umenielewa?
Mm.
Lakini sasa ishara ni ile herufi ya kwanza. Sijui umenisikiliza?
Mm.
Ile herufi ya kwanza ya jina lako ndo ishara ya jina lako, ambalo hiyo herufi sisi ndo inatupa tafsiri halisi ya wewe ulivyo.
Ya ulivyo.
Tukiwa hapa studio na sisi tunakueleza kama ni ndoa yako huko nyumbani kwako, tutakueleza mnavyoishi wewe na mke wako.
Mm.
Sisi tukiwa hapa studio na tutakupa ushauri namna gani ili muweze kuishi vizuri.
Kwa hiyo unataka kuniambia.